ODM inasambaratika because Oburu cannot take it anymore. Sawa? Oburu cannot be sidelined anymore.
Hey!
Na ninawaambia ODM ni ya Ida Odinga.
Ulisikia wapi?
It has been Ida's for the longest.
Ulisikia wapi?
Raila was just a puppet. Raila had no say even when he was alive. Mimi, I met Baba in person. Baba could hardly form a sentence. Raila was just a puppet.
What?
Hivyo vile nimesema.
I said, what are you talking about?
Yani, it was just something being used to push people's agenda.
Okay.
Now your head correct.
And whose agenda was it? Ida. So guys, msikuja hapa kutuambia ODM imeuzwa, oh, ODM haijauzwa. ODM inasambaratika because Ida has been greedy for the longest in this party. And the Odingas want part of this party. They also want to eat. That is the problem. Hapo ndio shida iko.
Hey!
Winnie, wacha kutudanganya tafadhali, baby girl.
What are you saying, bwana?
You know what's going on.
What are you saying?
Naomba uache kutudanganya sisi maskini. Ati ODM, ati go in peace, kana ngo ango. The wrangle is a family matter. The faster you guys come to an agreement, nani anaenda kukula nini, the steak and who is going to eat the head and the tail and the whatnot, the better for us. Guys, Odinga's family have put Luos through bullshit for the longest. We have bled for this family. Some of us have been buried for this family since 1960s.
Enough is enough.
You remember when Jomo Kenyatta came to Kisumu na akatu spray na bullet because of this family?
Yes.
Wajaluo mumekufa ya kutosha because of this family.
Oh, poor child.
Wajaluo, pendaneni. Hii century tuko. Mujipende. Jalas has never been in ODM.
What?
Jalas joined ODM, akapewa Lang'ata, and that was the end of Jalas.
You should be ashamed of yourself.
Jalas left ODM long F time.
What are you saying?
Immediately he became the Lang'ata MP. That is when he left.
What is he saying?
Jalas has never been part of you guys. I don't even know what you're talking about.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Jalas is the right-hand man of Ruto. For the longest, I think this could be the fourth year.
Jesus!
Jalas is going to bed with Ruto. Msidanganyike. Jalas has nothing to do with Luo politics.
ODM inasambaratika kwa sababu Oburu cannot take it anymore. Hiyo ni matamshi ya Nyako na ni ukweli. Oburu Odinga ako under pressure. Ida anampressure, William Ruto anampressure. Ikumbuke Ida anataka kuretain party ya ODM, William Ruto anataka kutake over ama anataka kutake control of ODM. So Oburu anabaki hapo katikati, amekazwa kukazwa, hajui afuate ya Ida ama hajui afuate ya nani, ya William Ruto. It is getting messy. Yaani mambo imechemka. So the thing is, Oburu anajaribu kudivide himself. Anajaribu kukataa, anajaribu kukubali. Tulisikia akisema hawako one term, hawako two term. Lakini akiwa saidia William Ruto anasema lazima tufanye kazi na UDA. So hata wewe mwenyewe unakosa kuelewa where is this man. Lakini shida si yake, shida ni ile pressure anapata.
Na muna wapigia makofi. Jalas, umefika asubuhi na mapema. I vote for you. Hawa watu wamechukua pesa wameweka chini ya kitanda. Wanangoja election time ndio mtaona pesa. Sasa Pesa. Guys, hakuna pesa.
Madness na you dey suffer from.
Hii time mpaka 2027 hapa hakuna pesa Kenya. Politicians wamechukua pesa wameweka chini ya kitanda. Jalas knows what time it is. Jalas knows the capability of how he is going to bribe people. Nobody's going to vote him in.
Surely. Surely.
The money they have already collected and kept it somewhere is going to make them get those seats. Munisikize na munisikize vizuri sana. Sahi hakuna pesa.
Come again.
Pesa hakuna. Pesa iko kwa bedroom za watu. You guys are busy choosing drunkards to lead the country.
Jesus! What did you say?
Endeleeni hivyo hivyo. Yaani mko na too much problems to deal with. Eh? Jalas ashatoka amesema msimamo. ODM pia imesambaratika pale. ODM naye haijasambaratika. ODM ni shida ya familia, hiyo chama ni ya familia. Tunaomba familia waelewane, wakuje watuambie way forward. ODM haijasambaratika. ODM shida ni familia. Ruto amevuruta Oburu karibu na yeye. Oburu ako karibu na Ruto. This is the problem, eh? Amelipwa. Akaambiwa wewe shikilia hii chama because hii chama ninahitaji.
Look at you. Eh?
Ruto needs ODM. Ruto need watu wa ODM afanye nao kazi in the next season, eh? So Oburu ashafinywa hapa na tupesa.
My lord.
Ida is the right hand man of ODM.
Pesa zimefichwa, na hata hapo mimi nakubaliana Nyako, si ati pesa hakuna. Politicians are hiding cash flow, yaani wameficha pesa, hawataki pesa ziflow. Ngoja election period ifunguke, utaona venye pesa zinamwagika kwa economy. Unajua ni kwa nini watu wana save pesa ya kufanya nayo campaign? Unajua Nyako, ukiangalia Nyako vizuri, Nyako anaonekananga tu mtu wa matusi, but this lady is very genius. Anaongea facts politically. Anasema vizuri sahii politicians wameficha pesa, na ni ukweli. Wacha time ifike, utaona venye William Ruto ataanza kufanya maharambee kwa hizi churches. Utaona venye hao magavana wataanza kufanya harambee kwa hizi churches. Utaona sasa hata waki host football tournaments, utaona waki host sports. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuconvince voters wawapigie kura. Lakini saa hii pesa hakuna kwa economy. Campaign period ikianza ndio wakati utaona SHA inafanya 100%. Campaign period ikianza ndio utaona the price of basic commodities zitashuka. Ni kwa sababu gani? Itakuwa period ya kuconvince voters. Si ati kwa sababu itashukishwa kwa sababu 1 2 3. No. Itashukishwa kwa sababu wanataka kushikilia votes. Wanataka mwarudishe kwa hiyo viti. When we voted for William Ruto, we didn't know that the economy itafika hii stage yenye iko. Hatukujua hata health sector na education sector zitaharibika, but zimedeteriorate. So election period inakaribia na watu watamwaga pesa.